Kwamba mnamo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2019 majira ya saa 11:30 za jioni katika maeneo ya mtaa wa FFU Kata ya Muriet halmashauri ya jiji la Arusha, Mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi ya Osanyui aitwaye Elibariki Lekine mwenye umri wa miaka 12 mkazi wa Muriet alikutwa amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia kamba ya katani. Marehemu alikutwa kwenye nyumba ambayo ujenzi wake ulikuwa bado unaendelea na nyumba hiyo inamilikiwa na Bwana Emmanuel Thomas. Aidha, mwili huo ulikutwa unaning'inia juu ambapo kamba iliyotumika ilikuwa imefungwa kwenye mbao ya jukwaa linalotumika na mafundi ujenzi kwa ajili ya kusimamia. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea kufanya upelelezi juu ya tukio hili ili kuweza kujua chanzo halisi cha tukio hilo, na mpaka sasa hivi mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa uchunguzi zaidi. Lakini hata hivyo, uchunguzi wa awali umebaini kwamba kabla marehemu hajachukua maamuzi hayo magumu yaliyoleta majonzi na masikitiko makubwa kwa Wanaarusha wote, kwa ndugu jamaa na marafiki, kulikuwa kuna ugomvi kati ya marehemu na baba yake mzazi, na ugomvi huu ulikuwa unatokana na marehemu kutotaka kwenda shule. Ina maana kwamba marehemu alikuwa ni mtoro sugu, hakuwa anapenda kwenda shule. Kwa hiyo baba yake akawa anapambana naye, na mimi nimpongeze baba yake kwa kuhakikisha kwamba mtoto anakwenda shule. Na mwezi mmoja au miwili iliyopita alijaribu kumpeleka kwa ndugu zake ambao ni wakali kidogo. Unajua katika familia kuna wengine wanajua kubana hivi kama mimi ninavyojua kubana. Lakini pamoja na juhudi hizo ikashindikana, mtoto akawa bado hataki kwenda shule. Kwa hiyo akaamua kurudi. Baada ya kurudi, mzazi akamwambia wembe ni ule ule, lazima aende shule. Nadhani ndipo mtoto baada ya kuona imebanwa kila kona, kila pembe, akaamua kutoa uhai wake. Nipende kutoa wito kwanza kwa wazazi. Kitendo alichofanya mzazi mimi nampongeza, alikuwa anafanya kitendo kizuri kuhakikisha kwamba watoto wanasoma. Lakini nitoe basi ushauri kwa watoto au wanafunzi kwamba ni vema wawaheshimu wazazi wao, ni vema wapende kazi, ni vema wapende shule, nipende wawasikilize wazazi wao, kwani wazazi, hakuna mzazi ambaye anamchukia mtoto wake. Kama nilivyosema, hili ndani ya wiki moja ni tukio la pili kutokea. Katika tukio la kwanza la mwanafunzi mwingine mwenye umri wa miaka 19 kujipiga risasi. Katika tukio hili tulifanya uchunguzi wa kina na tulibaini kwamba wakati mwanafunzi yule anajipiga risasi, mzazi wake hakuwa nyumbani, alikuwa peke yake na walikuwa wanaishi wawili. Nadhani mtoto huyo alifuatilia kujua wapi funguo za chumba ambapo baba yake anaweka na wapi funguo za kuhifadhia ile bunduki zinafanyika, na alitumia chance kwamba baba yake kwa kuwa alikuwa hayupo akafanya yale maamuzi mazito. Lakini pia uchunguzi wa awali umebaini kwamba marehemu licha ya kuthibitisha pasi na mashaka kwamba alijipiga risasi mwenyewe, lakini tumepata jumbe alizomtumia rafiki yake wa kike ambazo alimwaga na kumwambia kwamba hawataonana tena. Hii inathibitisha kwamba alifanya mwenyewe. Lakini pia majirani waliokuwepo ambao waliwahi kufika kabla hata ya polisi, baada ya kusikia risasi, alipiga risasi nyingi, risasi karibu 6, alipiga simu yake, nafikiri kufuta ushahidi au kufuta kutotaka jamii ijue nini alichokuwa anafanya.
Wale majirani wa kwanza kufika pale walishuhudia akiwa peke yake, hakuna mtu aliyetoka ndani, hakuna aliyekimbia na hakuna aliyefanya lolote. Na baada ya hapo baba yake alitafutwa akakutwa alikuwa maeneo mengine. Katika hili nipende kuwaonya wananchi ambao wanatoa taarifa kwenye mitandao ambazo sio sahihi, hazina ukweli. Ni huruma yangu tu, lakini siku huruma yangu ikiisha, tunaweza kuwashtaki kwa kudanganya umma, kutoa maelezo ya uongo wakidai kwamba ile ni mada. Na kama wako makini, nilishatoa maagizo waje jeshi la polisi. Mtu yote ambaye ana maelezo ambayo ni tofauti na ya jeshi la polisi aje atoe maelezo polisi. Hajatokea mtu mpaka sasa hivi, wala hajaja. Kwa hiyo ni makini.